Kuwaona wako nayo.
Na pengine sasa huko kwenye dondo dondo kuna lolote unaweza ukatupa kidogo kwenye tetesi za usajili?
Ujue bado ligi ndio imeisha hivi karibuni, bado hakuna majina mengi sana ambayo yanazungumzwa, lakini definitely tutakapoanza kuona wachezaji wanaanza kuondoka, inaweza ikawa ni room ya watu sasa kuanza kuzungumza nani anaingia na nini na vitu vya namna hiyo. Lakini in my knowledge ya kile ambacho nimekuwa nakisikia, Young Africans wameletea ofa ya Fiston Mayele kutoka moja kati ya nchi za Uarabuni, si barani Afrika, inatajwa ni kutokea barani Asia, lakini Nasreddine Nabi inatajwa ataondoka na baadhi ya watu kutoka kwenye technical bench ya Yanga ambao na wao wamekwenda kumaliza mikataba yao huku ambako atakuwa anaelekea. Kwa hiyo tunategemea kuona massive reinforcement kwenye bench, kwa maana linaweza likaja na watu wapya, labda tukamshuhudia Daktari Otutu ama kaka yangu Walter Harrison wakiwa wanabakia kama the only members, kit manager pia na watu wengine wa ndani, lakini hawa wengi ambao walikuja ni wageni, they might be leaving. Inatajwa pia Cedric Kaze huenda akawa anakwenda kufundisha klabu nyingine hapa hapa nchini msimu unaokuja. Kwa hiyo mambo ni mengi, tuendelee kuupa muda nafasi, tutashuhudia vitu vingine vikubwa kuhusiana na transfers na namna ambavyo zinaweza kutokea, lakini for the time being naona vilabu ndio vinakabidhi ripoti, watu wanafanya assessment kuona nani anaweza kuwa replacement nzuri ya nani, watu wana pay off wachezaji kuondoka sasa na kuacha huru, ni muda huu wa kupokea na kutoa release letters. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira. Wakati utakapofika tutaanza kuona vyuma vikishushwa kwenye ligi yetu ya NBC kuelekea msimu ambao unafuata.
La mwisho, labda tumeona Singida Big Stars ikiwa imeuzwa kwenda Fountain Gate. Wewe una lipi la kusema? Singida ilikuwa ya moto, pengine tutarajie itakuwa ya moto zaidi ama itadrop, na wachezaji ambao wamehusishwa kwamba wangeenda Young Africans kutokana na mmiliki wa timu hiyo alikuwa na mahusiano na Yanga. Sasa hili wewe unalionaje, limekaje?
Mengine naona ni siasa tu ya mpira. Sidhani kama unasaba wa hawa ambao wamekuwa kwenye setup ya uongozi imekuwa ni sehemu ama ni chagizo la sajili yoyote ambayo imekuwa ikitokea, japo tumeona hayo yakitokea huko nyuma, lakini I feel sajili ni kitu cha makubaliano pande zote mbili. Singida walikuwa wa moto, naamini wanakwenda kupata setup nzuri zaidi ya kiuongozi na kiutendaji. Makao wamekuwa bora sana na Fountain Gate, kuunganisha forces inaweza ikawa nzuri. Nimeona kuna baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye uongozi wa Singida wamekuwa kwenye leadership ya Fountain Gate, wamekwenda kutengeneza bodi moja. Makau yupo, kina Festo Sanga wapo, wakina Musa Sima wapo, kina John Kadutu wapo. Kwa hiyo utakuwa ni mchanganyiko wa watu wengi ambao wana ufahamu mpira wa Tanzania kiundani na wanaweza kwenda kuweka input moja mbili kwenye timu. Financially ni Makau sasa, kama yeye atakuwa yuko tayari kuinvest. Sijajua kuhusu mikataba ya wachezaji, nani na nani anaondoka, nani alikuwa yuko tayari kuendelea kusalia na Singida Fountain Gate Football Club. Amekuja CEO mpya, vision yake ni nini, aina gani ya watu ambao watakuwa na shirikiana na technical team kwa suggest, kwa sajili. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo na yao yanahitaji muda. Tumeona ununuzi ukitangazwa jana, huenda manunuzi yalifanyika siku za nyuma kidogo, lakini what is the way forward baada ya hapo ni jambo ambalo sisi pia tunastahili kusubiri na kuona. Otherwise sipendi kusema, lakini kumekuwa kunahusishwa na hili swala kuwa ni la kisiasa. Ukiona kwa nini huyu ananunua klabu bado inaendelea ku maintain majina ya maeneo fulani. Wako watu wanazungumza huyu amenunua klabu lakini ameinunua kwa nani? Nani ambaye ameuza klabu hiyo? Maswali yamekuwa ni mengi, lakini nataka kuamini kile ambacho Makau alizungumza jana. Yeye ni mmiliki wa 100% wa timu hii, na natamani kuona way forward ni ipi, atafanya investment ya aina gani kwenye timu ili kuendana na ushindani. Lakini akumbushwe timu nyingi zilizoenda kwenye mashindano ya Afrika kwa msimu wa kwanza zimeendelea ku struggle. He needs a lot of finance. Namungo wanatajwa kuwa na madeni mpaka leo. Biashara naona umeona walikoishia.
Mtibwa, KMC nao walistruggle ku manage ile level ya ushindani, safari za kila siku. Ukienda Geita ukazungumza na viongozi watakupa undani haya ambayo nimekuwa nazungumza. Kwa hiyo si kitu rahisi, anatakiwa kujipanga, anatakiwa awe tayari, anatakiwa awe committed kwa ajili ya kushindana Afrika, kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana na kile ambacho kimekuwa kinafanyika kwenye ligi zetu.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, nashukuru pia.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Bongo5 TV, na hapo ndo tunasema tumefikia tamati ya mahojiano yetu haya kuhusiana na kocha Profesa Nasreddine Nabi kuondoka Young Africans, tetesi zinazohusishwa na timu hiyo na mengine mengi, nadhani umeweza kuburudika.